Na leo hii tunaanzia kwa bidada Nergis pamoja na mama yake Asiye. Sasa hao wawili wakiwa wamelala pamoja, Nergis anatahamaki na kushtuka kutoka usingizini, anakuta hali ya mama yake imezidi kuwa mbaya mbaya kinoma noma. Sasa anatoka nje na kwenda kumpa taarifa Kema pamoja na Gusa. Kema kupata taarifa ya kwanza akaingia ndani chumba ni kwa bibi Asiye. Kuingia chumbani kwa bidada Asiye akaanza kumpiga busu na kumwambia Asiye wangu, mimi niko karibu na wewe, maneno fulani hivi matamu matamu, kupapasa papasa kwingi. Sasa kule kupapasa papasa Gusa akapata kuwafumania. Kule kuwafumania tu, nilikuwa nimekuja kumtembelea, anahitaji shuka, sijui maneno fulani hivi mengi mengi, kujiumauma sana. Mwisho wa siku akaondoka huko, amwambia hivi, akihitaji chochote wewe njoo niambie, mimi niko nje. Sasa Gusa akabaki peke yake, anakumgusa wifi, anambia ish, wifi wewe ni wa moto sana, inahitajika uende hospitalini. Bahati nzuri Mahiri akapata kufika. Mahiri kufika pale akataka daktari aje hapo, lakini Gusa akasema jamani, huyu inabidi tumpeleke hospitalini. Nergis akaambiwa aende akamtulize mdogo wake asijue kwamba mama yake ni mgonjwa. Sasa upande wa pili huku Mzee Haruni akiwa anaongea na wazee wenzake, piga story moja mbili tatu kwamba afanye mkutano, akutane maeneo ya gofu, anapata kumuona Zahidi yuko speed sana, afu yuko kwenye lifti, anaambia yule si mkuu, akamwambia ndio. Sasa mbaya zaidi, baadaye ile lift aliyopanda Zahidi elekee juu, ikawa inaelekea chini. Bwana mkubwa Mzee Haruni akamfuatilia bidada Zahidi mpaka alipokuwa anaelekea. Hasa huku upande wa pili Asia akiwa anapewa huduma ya kwanza ya kukandwa kando kwa maji ya moto. Sasa Asia akiwa amekuwa hoi taabani anapata kuropoa akisema hivi, Kemal, Kemal wangu usiondoke. Sasa bidada anatamaki, kinapelekea mpaka anamwaga maji, lakini kwa bahati nzuri Gusa hakusema chochote. Daktari akafika pale na kumkagua bidada Asia na kukuta hali ya Asia sasa hivi ipo sawa, akamwambia jamani, inabidi tu azingatie dawa. Gusa akatoka nje na kumwacha daktari kwenda. Sasa Gusa anaanza sasa kuunganisha dote kwamba alimfumania Kemal anambusu Asia, mara anakumbuka siku zile alimnong'oneza Asiye, anaanza kuunganisha matukio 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 kuona ni kweli Asiye na Kema ni mtu na mpenzi wake. Mwisho wa siku sasa Kema anatokelea, anamwambia vipi Gusa, hali ya mgonjwa ikoje? Anambia hali yake iko vizuri, lakini msaada wako sasa hivi hauhitajiki. Kema baada ya pale majibu akaondoka. Sasa bidada Gusa akaanza kumind Kema kwa sababu anajishobokesha na vitu ambavyo havimuhusu. Hasa kwa upande wa pili sasa Raki bana anafumaniwa leo na babake mzazi. Sasa bidada Zaidi alikuwa amemfuata Raki akiamini kwamba Raki atakuwepo na yule mwanamke Meral, lakini bahati mbaya sasa mzee baba mzee Haruni anafumania hoteli yake ground kule ambapo maeneo ya jikoni watu wanacheza kamari. Sasa Zaidi anambia vipi kulikoni? Anambia baba baba baba, kudadeki mzee Haruni akaanza kumfukia kinoma noma mwanae Rachi. Sasa Rachi anambia baba, tafadhali naomba tutoke nje. Kwa hiyo Rachi akamtoa babake mpaka nje, wakaanza kuyaongea, lakini yule mzee hakutaka kutulizwa wala kutulizika, aliuwasha moto, alimfokea kinoma noma, akamwambia wewe Zaidi unafanya nini? Anambia hivi, nimekuja kumfumania hapa sababu nimeambiwa anatembea na yule mwanamke. Nini? Mzee Haruni akamkamata, piga piga Rachi piga, lakini ikabidi atenganishe, akamwambia hivi, sikia Rachi, naenda nikirudi sitaki nikute takataka yote. Sasa bidada Zahidi ndo anaonekana sasa ndo chanzo, huku Isa tena yake pewa lawama ya kutoka mlangoni kumpa taarifa kwamba mzee Haruni atakuja. Mwisho wa siku akamwambia mke wangu, acha niende nyumbani nikaeke haya mambo sawa. Na yeye Esat, nenda kaongea na wateja kwamba tutakuja kucheza siku nyingine.